Karibu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show. Leo ni siku nyingine na tupo ndani ya nyumba. Tupo maeneo ya Highway Cafe hapa inapatikana maeneo ya Ujamaa. Na leo ndani ya The City Show tutakuwa naye mgeni ambaye mimi binafsi namfahamu kama SOPHYRON na namfahamu pia kama Aisha na kuna wengine pia wanamfahamu kama hivyo. Lakini leo kwa sababu tuko naye atatuelezea majina yake kamili, anafanya nini katika swala zima la sanaa na mengine atakuwa anatujuza huko tukienda teketeke. Na nakukumbusha tu kama huja subscribe basi subscribe, manake wakati ndio huu. Hii sio swala la kuweza kuhadisiwa. Subscribe ili uangalie kazi mwenyewe. Mambo vipi?
Poa sana.
Naam, mimi nakufahamu kama SOPHYRON na kuna wengine wanakufahamu kama Aisha. Sasa majina yako yale kwenye kitambulisho wanakujua kama nani?
Sofia Chepkoech Rono.
Chep.
Chepkoech.
Kwani wewe ni Mnandi?
Mkale, si Mnandi.
Oh, Mkale, basi mimi nikajua Mwarabu. Naam. Na vipi umeanza lini sanaa? Tukianza na mziki umeanza lini?
Mziki tuseme sasa hivi kama mwaka sijui, yeah.
Naam, labda SOPHYRON umri wake ana miaka mingapi?
No comment.
Na vipi upo single ama upo kwenye umeolewa?
Single.
Haya jamani, kina Khaligraph, kina Otile, mdada yupo single. Ukija ukisubscribe pale ukiweka na comment usahau kuitisha namba utapatiwa pale na Proffesa Siwa. Naam, na kwa hii safari ya mwaka mmoja upo katika game, pengine imefikia hatua ukavunjika matumaini, uka give up, like ukatamani kuacha kufanya kile kitu unafanya.
Yeah, mara nyingi sana hususan kwa mimi msichana wa pwani. Mimi naweza sema mimi ni Mkale lakini nimeishi sana pwani, ushaona? Na mimi pia ni Mdigo, sijasema hivyo.
Yeah.
So
Cocktail hiyo. Naam.
kuna venye mamangu ni Mdigo, so kuna venye mama Kidigo, okay, wewe hufai kufanya hivi, unafaa utulie hapo umalize masomo, utulie kama kazi ufanye ama koloo uolewe, lakini mambo kuimba achana na wasanii. Yani si unajua venye msichana anavyochukuliwa akiingia kwenye industry.
Yeah, venye wana react. Yeah.
Yeah, so ni hivyo.
Okay, na umeweza kuhandle vipi, like umeweza kukabiliana nao vipi mpaka ukasema twende nalo? Wanasema no, wewe unasema yes, mpaka leo umefika hapa.
Vile ambavyo napenda mziki, yani nimependa mziki tangu nilivyokuwa mdogo, so kuna venye yani watasema, lakini sasa mimi nikiamua langu, kama nilivyosema mara kwanza, nikiamua langu huwa nimeamua. Sasa hao hata wakasema nini, yani mimi napamba, yeah, kwa sababu najua kile kitu nakipenda na nitakifanyia kazi na lazima kitakuwa.
Naam, na hapa Mombasani msanii gani wa kike ambaye anakuinspire? Tupo na kina Adasa, tupo na kina Jovial, tupo na kina Akila. Nani ambaye kuna venye anakuinspire kiasi kando na swala la role model wako? Nani ambaye unatamani siku moja pia hapa Mombasani mupige kazi?
Adasa. Yeah.
Vipi, umependa nini pale kwa kazi zake?
Hivyo tu napenda tu venye yuko sauti yake. Yani si unajua pia sisi wasichana tukisikiza wenzetu kuna venye unatamani kwa ya
Yeah. Okay, kwa miaka 4 inayokuja, maana sasa mwaka wako wa kwanza katika game. Kwa miaka 4 inayokuja tumtazamie SOPHYRON ama Aisha kama yote mio atakuwa labda yetu Zainabu. Okay, tumuone wa aina gani yani?
siwezi sema lakini Mungu tu anajua. Na, yani we mtaona tu.
Okay, Mungu anajua, lakini kuna yale malengo yako unasema mimi kwa miaka 4 bwana nataka niwe zaidi ya Zuchu, miaka 4 nataka niwe zaidi ya Rihanna. Yaani kuna venye malengo.
Mimi siwezi sema miaka 4, yani miaka 4 naiona mingi sana.
Tukupe wiki 2 tu tayari star.
We tulia tu, mimi nakwambia tulia, mimi sipendi sana kuongelea mambo haya sana kwa sababu najua mimi mwenyewe.
Unajua wewe ni star lakini
Najua.
umeonekana kwenye Aisha. Naam, SOPHYRON amezaliwa wapi?
SOPHYRON nimezaliwa Msambweni.
Naam.
Ndio.
And kusomea shule tuseme nursery, primary, high school.
Zote zote huku Likoni tu ya. Mimi mtoto wa Likoni.
Oh, kwa hiyo umezaliwa Msambweni alafu kulelewa. Okay, ni nani aliweza kugundua kuwa una kipaji unaweza imba?
Si mtu aligundua, mimi mwenyewe ndo nilijigundua, so mazoezi zoezi mwenyewe peke yangu mpaka hivyo.
Okay, naam. Na uliweza vipi kuhandle, kwa sababu unapata watoto wa kike sawa, wapo wengi wana vipaji, kuna wale wana dance wanaweza kuigiza, wengine wanaweza kuimba, lakini unapata familia inakuwa inaleta changamoto kwa upande wake. Wewe familia yako ilikaje kwa swala hili?
Kusema kweli bado mpaka sasa hawajakubali, lakini sasa si unajua mwanamke akiamua jambo wali inakuwa hilo hilo.
Ameamua.
Ya, sasa mimi niko hivyo, nikiamua jambo langu ni hilo hilo, hakuna wa kupinga.
Naam.
Yeah.
Najua nyie hata mkiamua kututoa roho tu mwatutoa bila huruma. Okay, mpaka kufikia sasa hivi labda umeandika nyimbo ngapi, umerekodi ngapi?
Sahii yani tuseme mimi kuanza kuimba tuseme nina kama mwaka mmoja, lakini kurekod nilianza juzi.
Naam.
So hiyo mwaka mmoja wote ni wa kufanya tu zoezi hivyo, lakini juzi tu naona nina kama miezi miwili ya ndo nilirekod. So kwa sasa hivi nina kama nyimbo 3.
Okay, that's good. Na katika swala la idea ya nyimbo, kuna mtu labda anakuandikia ama linakuja tu idea ikija unaiandika chini alafu unaweka kwenye ratiba yako?
Mimi huwa naandika peke yangu nyimbo zangu, ya sisaidiwi na mtu yoyote, so hivyo tu, labda mbeleni pengine nitapata mtu atanisaidia, lakini kwa sasa hivi mimi mwenyewe ndio.
Naam. Naam, na umerecord pengine hata video labda moja?
Bado.
Okay, kwa mara ya kwanza sasa unadondoshia mashabiki yako, wadondoshia ile kazi yako ya kwanza. Vipi, kitu gani ambacho uliona sio cha kawaida ukaona kipo sawa, ama kitu gani ulikuwa hujui ndo ukakijua?
Tuseme support tu, unaona kuna watu ambao walikuwa ukiwa support, alafu saa hii vile nimetoa kazi yangu sioni support zao, sasa hiyo inanivunja tu moyo, lakini tunapambana.
Naam, kupambana muhimu. Naam, na niliweza kupitia ile kazi yako kwa YouTube ya Nakupenda ambao ulikuwa umepost nani official audio. Na katika comment ambazo nilipitia, comment ambayo ilikuwa inaongoza sana ilikuwa inaongelea kuhusu sauti. Oh, you have the voice like, walikuwa wanasifia sana sauti. Hebu niambie hiyo siri yake ni nini?
Mazoezi tu.
Mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi nikianza mazoezi sasa hivi yangu itakuwa soprano. Iwe kama ya Zuchu ama iwe kama yako.
Wajua mazoezi. Mimi nilivyoanza sauti yangu haikuwa hivi. Nilikuwa nikiimba ninakaa kama mwanamume hivi, yani lakini sasa zoezi, yani ile si unajua ni ukiwa na hamu ya kufanya kitu.
Naam.
Yeah, sasa ni hivyo zoezi, ikawa sawa tu, yeah.
Okay, mbali na changamoto ya wazazi kwa hawajakubali kitu unachofanya, kuna changamoto nyingine ambayo umeipitia maybe katika kurekodi ile audio yako ya kwanza, kuna changamoto ambayo unaikumbuka?
Changamoto lazima ziwe. Sasa si unaona kama vile niko peke yangu, msichana, unajua saa hii management ngumu kupata.
Naam.
Sasa vile naanza peke yangu, unajua mtonyo unatoka, pesa zinatoka. Sasa unaona upande wa pesa inakuwa ngumu kiasi, lakini Mungu anasaidia hivyo ikafanikisha.
Okay, mara yako ya kwanza unaingia studio, waweza kukumbuka kwa na kumbukumbu ilikuwaje mara ya kwanza? Sasa ndo unaona producer yule pale ni mtu hujakutana naye katika maisha yako, ndo unamuona yule pale na leo ndo umemfuata ufanye kazi.
We, hey, yani ilikuwa ngumu sana, ushaona. Mwanzo mimi ni mtu wa aibu, yani sipendi sehemu ya watu wengi nini. Sasa mara kwanza kwenda pale kulikuwa na watu wengi, alafu sasa producer simjui, ushaona, alafu yani nilitetemeka. Ni hivyo sasa
Okay, na sasa uliweza kuhandle vipi? Sasa umeenda pale uko na ile uoga, hujui mtu pale, ukahandle vipi mpaka sasa ukamanage kurekodi?
sikuweza kuimba hiyo siku ya kwanza, sikuweza kweli.
Naam, ilikuchukua muda gani labda kurekodi ile nyimbo? Pengine ulirekodi kwa siku moja, ulirekodi kidogo kidogo?
Ile nyimbo nilirecord kwa wiki kwa sababu mpaka mtu mzoee ufunguke, ushaona hivyo, ilichukua wiki moja.
Okay, na katika tuseme mitandao kama Instagram, Twitter, Facebook na kule WhatsApp, pengine ulishawahi kukutana na comment ambayo ilihusisha kazi zako ile Nakupenda, ambayo kuna venye ilikujenga na zingine kama zikajaribu kukuvunja matumaini ya kitu unachojaribu kufanya?
Nyingi ilikuwa kunijenga, so hivyo.
Naam, na wapo unazifanyia kazi zile za kukujenga. Okay, sasa hivi uko na mwaka mmoja katika game, kitu gani ambacho unaweza jivunia tu kwa huu muda mchache? Kitu gani unaweza jivunia ukasema hii ni kwa sababu ya kitu ninachofanya, kwa sababu ya mziki mpaka napata hivi?
Ndio nimejuana na watu wengi, wa kwanza kama wewe, so ni deal kubwa, watu wengi wakubwa sana ndio.
Naam. Okay, na kuna venye umeonekana katika kazi ambayo inaitwa Aisha, iko YouTube kule, umekuwa ukionekana kule, na Kazi venye inaenda kule unachukuliwa type fulani tu ya mwanamke ambaye sio mtu ambaye katika maisha halisi anaweza kubali labda ambiwe hajui kupika, hajui kitu gani. Na wewe yani umekubali vipi yani mpaka ukasema awacha mimi navaa uhusika, mimi nawaisha na wanakubali kama hivi?
Tukiongelea Aisha, kuna nini part kidogo yani inanigusa mimi, yani ni kama mimi tushaona, lakini sasa kwa kupika najua, lakini kwa kwengine mambo ya TikTok nini napenda sana, ushaona mambo ya internet, yani asubuhi nikiamka lazima ninge internet hivyo, ndio maana nikaipenda sana.
Okay. Na kwa mara yako ya kwanza sasa wewe unafanya kazi ya Aisha, kitu gani ambacho uliona ni kigeni kwako?
Kamera. Sijawahi kuact yani kiufupi, sasa ndo mara yangu ya kwanza kuact, ndio hivyo.
Oh, lakini nishai kukuona katika video moja, ilikuwa nyimbo ya mtu, nilikuona pale kama Vixen, ulikuwa unasonga mtu. Kwani mlishoot na nini pale? Bunduki?
Amna, ile ilikuwa sasa, ngoja ile si New Vixen bwana na acting nyingine kule ilikuwa siongea, ilikuwa nasuka bwana.
Oh, kwa hivyo kuact ni kuongea.
Ndio.
Okay, na mpenzi mtazamaji, mimi nakukumbusha tu kama huja subscribe wewe fanya kama una subscribe na uni SOPHYRON aka Aisha, yule mtoto wa Kinandi, Kikale, wajua Nandi kule shazoea kina Ruto.
Hakika le.
Tunaenda katika short break, alafu tunarudi, usisahau kusubscribe. Alright, tunarudi moja kwa moja kutoka short break na tunaendelea na stori zetu pale na SOPHYRON, mdada mwenye sauti yake mjini. Naam, nitataka kuuliza maswali fulani tu ya kuchemsha bongo. Swali la kwanza, unajua kupika?
Yes.
Okay, swali la pili, unapenda kuwatch movie?
Sana. Yes.
Okay, kwa swali la tatu, unatumia kileo chochote?
Hapana.
Yes ama no?
Yeah, no, no.
Okay, sawa. Okay, swali la nne, unapenda wanaume wenye ndevu?
Mwanaume bila ndevu bwana dem. Mimi napenda mwanaume mwenye ndevu, kwa hiyo yes.
Kwa hivyo hapa mimi Zuchu tayari. Okay, kwa swali la tano, unapenda umbea?
Sana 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 sana.
Queen of umbea. Okay, katika mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, wanakupata kama nani wakitaka kukutafuta?
Instagram official_SOPHYRON, Facebook SOPHYRON, Twitter SOPHYRON, TikTok SOPHYRON, yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sana sana mnanipata Instagram, napenda sana Instagram.
Huu ni queen wa Insta kule. Ukiingia huko utapata chambana na Gigy Money kina Tanasha Donna.
Au sio?
Kwa mfano umekewa wasanii wawili. Tumekuwekea pale Arrow Bwoy wa Mombasani, tukakuwekea na Sudi Boy. Unaambiwa pale unachagua collab. Wewe unapigana nani pale?
Ah, wala inachukua Arrow Bwoy.
Okay, kitu gani kinakufanya mpaka sasa unasema Arrow Bwoy na sio Sudi Boy?
Kuna venye tu, si unajua tu unapenda tu mtu tu hivyo for no reason.
Ama ni hizo six pack. Lakini mimi naona wote ni boy, Arrow Bwoy, Sudi Boy.
Si ndio? Like hakuna tofauti yote, so mimi nimependa tu Arrow Bwoy hivyo.
Okay, twende 255. Umekewa Nandy, umekewa na Zuchu. Naomba chukua mmoja pale upige collab ya kimataifa. Unachukua nani?
Wow, obvious Zuchu.
Mbona umemkataa Nandy?
Ah, sijamkataa, yani
African Princess.
sawa, haina shida, lakini sasa si unajua test yangu inaingiliana na Zuchu. Mimi nafanya Baibuda na Zuchu anafanya Baibuda, so kuna venye tutaingiliana tu mara moja.
Okay, na umezungumzia swala la Baibuda. Baibuda ni aina gani ya mziki labda?
Baibuda ni kama ladha fulani ya kipwani pwani hivi, yani tunasema tu yeah.
Ya kimwambao kama vile pole samaki.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay, na ni nani amekuinspire, like amekuwa nani role model wako mpaka ukafikiria acha nifanye Baibuda? Nani ndo amekuinspire?
Si obvious Zuchu, ndio maana nikamchagua.
Oh, kwa hiyo hapo unapata picha sasa, sababu Zuchu alianza kuimba alafu mwaka uliofuata sasa ndo na wewe tukakuona sasa.
Yeah.
Okay, na katika mitandao ya kijamii, kwa mfano mtu anataka kuzungumzia masuala ya biashara, anataka kuongea naye biashara pale, vipi, kuna process anafuata ya management ama akiingia inbox yako dili tayari?
Ya, akiingia tu inbox yangu dili tayari, kwa sababu sina management ya.
Oh, na unadhani ni kwa nini inakuwa ni ngumu kwa wasanii wale upcoming, inakuwa ni ngumu sana kupata management, ama ni kitu gani labda tunakosa mpaka hatuna management?
Kwa hilo wajua sana sana kwa sisi wasichana ni ngumu. Kuna watu watasema pengine huyu naweza kumchukua akafika kule mbele akaanza nyodo ama kuna vitu tu fulani fulani hapo unapata unaambiwa. So mimi nikaonelea afadhali nisikurupukie kwenda kwa management, at least nijijenge mimi mwenyewe, nijijue kwanza, ushaona, ndo baadaye sijui ama pengine nitakuwa na lebo yangu sijui.
Naam, kwa hiyo unasema ni wawekezaji wanakosa uaminifu. Like wanasema tutafanya hivi kizuri lakini baadaye twasalitiwa kwa mgongo wa chupa. Naam. Huyo ni SOPHYRON, ndugu mpenzi mtazamaji, na si tukiwa tumefika tamati ya kipindi chetu cha The City Show. Mimi niite Proffesa Siwa aka Bwana Kiaisha. Aisha mwenyewe ndio huyo na mabibi tisa, lakini wa tisa achiti, lakini wanchiti jikoni. Turus.